You were watching DilungaTV.
Yes, kama kawa kama dawa, na sasa nimekutana na shabiki kindakindaki wa Young Africans. Bwana, mambo vipi?
Poa, anakuwaje?
Kama kawaida naona upo tila lila.
Kabisa, kasoro wao tu.
Kasoro wao tu. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jabiri Jumanne Liozia.
Umetokea wapi mwanangu?
Mimi nimetokea Chamanzi Magengeni.
Sio. Miongoni mwa watu ambao wamefika mapema kabisa hapa uwanjani ni wewe. Kipi kimekufanya mpaka uingie mapema kabisa hapa?
Cha kwanza nauhakika na kikosi changu. Wakinifunga ni matokeo ya mpira, ila nina uhakika na kikosi changu. Sasa sijui hao wapinzani wao wapo vipi, lakini mimi ninaoka yoyote atakayempanga kocha kwangu mimi moyo wangu burudani, ila sijui wao sasa watani Wako vipi, ila mimi niko fresh.
Burudani. Wako vipi? Sawa sawa. Unauzungumziaje mchezo utakuwaje hapo mbeleni kutokana na quality ya wachezaji wako?
Mchezo utakuwepo mgumu kiasi chake kwa design ya mchezo, ila kwamba yeye Simba akijifogeta kituzoea sisi tunamfunga, ndo shughuli zetu sisi.
Tumeona mara ya mwisho Simba mmempiga goli moja kutoka kwa Max Nzengeli, lakini sio kawaida yenu mkiwa kama Yanga, tushazoea 5, tushazoea 4. Je, mara ya mwisho goli moja, unafikiri leo mtatoboa kweli? Kwa sababu uwezo wa Fadlu nao sio poa.
Wao wataka kutukalili sisi kwa mchezo uliopita, ila sisi bado tunakamilisha, tuendelea vile vile kwamba na sisi tunataka Sisi tunaendelea mfululizo vile vile, ila wao wataka kutukalili sisi kwamba kipindi cha mchezo wa mara uliopita ngao jamii kwamba tumewafunga goli moja, ila kimatokeo ya mchezo wasitukalili sisi.
Uliopita. Ushindi. Moja. Amtabiriki,
Hata kama watu ogopa Afrika itakuwepo wao.
au sio?
Si Afrika yatuogopa.
Sawa sawa, tumeona umepiga chata hapo ya Chadrack Boka Isaka mkongo mmoja. Kwa nini kawa Chadrack sio Mudathiri, sio Aziz Ki? Anakuhamasisha vipi Chadrack Boka?
Kwa vitu vingi.
Ndio vitaje.
Kwanza ni beki mzuri na ana uwezo wa kushambulia. Kama beki kaweza kuongea uwanja wa Azamu mdogo, twende kwa uwanja wa Taifa.
Uwanja mkubwa.
Tutakutana na watani wetu hapo.
Sawa sawa.
Ila kwa uwanja wa Azamu ni mdogo, wangetupangia yeye tukutane hapa.
Sawa sawa. Unawaambia nini watani wako wa jadi Simba Sport Club?
Si ndio shughuli zetu kuwafunga, kwani wao hawajui? Labda
Wao wanajua.
wao wanajua.
Lakini mpira unadunda.
Tunajua, ila wao wenyewe wanajua kwamba sisi tunataka pointi 3. Sisi leo ukifunga goli moja, tunachoangalia pointi hizi 3.
3.
Hatuangalii uwezo wa goli. Wewe funga goli nyingi. Funga hata mfano umeshinda umefunga goli 4 kipindi cha kwanza. Cha pili wamerudisha 4, si 4 4.
4 4.
Pointi.
Pointi, unaangalia pointi.
Mimi naangalia pointi. Kwa hata Simba alichokifanya msimu wa mwaka jana kutoa pointi 6 na mwaka huu na kinachotokea hicho hicho, wewe huwezi amini.
Sawa sawa. Ukiwa kama mshabiki kindakindaki wa Yanga, una utabiri gani ambao umeuona katika mechi ya leo? Nani anashinda? Aziz Ki, Mudathiri, nani anashinda katika mechi ya leo?
Mechi ya leo kwa mimi upeo wangu, Chama ana uhakika wa kushinda, Baleke na uhakika anashinda, na Dube ana uhakika kushinda.
Au sio? Silent killer yenyewe mnamuita.
Ana uhakika kushinda. Kwa Mzize simwekei manani sana, washamkalili. Wala Aziz Ki simwekei manani sana, washamkali. Ila kwa nilokutajia Chama
Lazima atie ndani.
kawaida, sio neno na kawaida tu. Dube lazima kawaida.
Kawaida.
Baleke sisi tunamuita John Utos Baleke. Wewe una John Baleke. Ndio mambo gani, mambo ya Kizaramo hayo?
Kwa ala majina yake kabisa.
Sisi tunamuita John Utos Baleke. Leo hii anashinda, watu waamini. Yaani niamini mimi na tutakumbuka maneno yangu.
Utaona
Sisi wao wamepanda juu. Siku zote wanasema aliyepanda juu wewe msubiri chini.
aliyepanda juu msubiri.
Msubiri chini. Sisi tupo juu, sisi tupo chini tunamwangalia atashuka au ataendelea kupanda.
Umetisha sana mwanangu sana. Wape salamu Chamanzi, wape salamu Chamanzi.
Sisi yani si Chamazi ndo kawaida yetu, mpira burudani. Ukitaka magoli njoo Yanga bwana. Hata kama watasuluhu, lakini kuna vitu vinakufurahisha. Wewe uogopi?
Bwana pamoja sana, umetisha sana. Yes, kama kawa kama dawa. Bwana, nimetoka kuongea na shabiki wa Yanga kindakindaki. Ametuelezea kuhusiana na hali ya kikosi chao, quality ya wachezaji, na ametoa utabiri wake kwamba wanaweza wakashinda mabao 4 na kuendelea. Mimi naitwa Suleiman Dilunga, nyuma ya kamera nipo na tabibu wa moyo. Bwana, Bado tupo hapa hapa, hatuondoki, tutahakikisha bado tupo mpaka mpira utakapoisha. Baki katika peji zangu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook na TikTok ni Suleiman Dilunga _tz, lakini hapo mjini YouTube ni Suleiman Dilunga. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe sasa hivi. Hapa hatuondoki mpaka kieleweke. Hala. E bwana, mambo vipi? Mdau wetu wa michezo DilungaTV, mdau wa sport.com. Hii ni dimba la michezo kutoka DilungaTV na mimi naitwa Suleiman Dilunga. Pembeni yangu hapa nipo na dada naye ametoka amekuja hapa katika huu uwanja wa Benjamin William Mkapa, kaja kuangalia game. Wewe usifanye masiala na Yanga. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Unaitwa nani, umetokea wapi?
Naitwa Mesia Kimbe, nimetokea Mafinga, Kinyanambo C.
Bwana, kutoka Mafinga mpaka Dar.
Yeah.
Sio mchezo wewe kweli, Yanga kindakindaki.
Kabisa yani.
Na naona na mtoto wako naye umemrithisha bwana. So Simba huyu.
Ah, so Simba. Nataka awe Yanga, ndio maana tangu akiwa hivi nataka azoee.
Wewe. Baba yake timu gani?
Simba.
Baba yake Simba afu mtoto Yanga.
Eh.
Wewe unagombana na baba.
Hapana.
Utakuwa upewe la kula.
Hamna, hawezi.
Au sio? Hivi shemeji akifungwa, ya timu yake ya Simba ikifungwa, nyumbani huko hali ikoje?
Ah, maelewano anakuwa hamna.
Maelewano yanakuwa hamna kwa sababu kafungwa.
Eh.
Kula anakula kweli?
Anakula hivyo kibishi.
Kibishi au sio? Na mambo yetu nini anapata?
Hapana we.
Anakuwa asikii hamu kabisa.
Eh.
Au sio? Mtoto wako anaitwa nani?
Austin.
Anajua kuongea?
Anaweza lakini
Bado mdogo mdogo. Sawa sawa. Tuambie, unaonaje hali yenu ya kikosi, quality ya wachezaji? Je, inaweza ikamfunga Simba leo?
tunatoboa kufunga, tunafunga.
Mnatoboa. Kumbuka lakini mara ya mwisho mlishinda goli moja na uwezo anaoonyesha Fadlu sasa hivi ni mkubwa. Je, kwa maono yako mnatoboa?
Tunatoboa hakika.
Kwa haraka haraka utabiri wako mnaweza mkashinda goli ngapi?
5 kama kawaida.
Acha masiala.
Uhakika nakwambia.
Wewe unamfungaje Simba tano wakati mara mwisho umemfunga moja?
Tunafunga 5 ndo nakwambia sasa.
Hebu nitajie wachezaji gani ambao leo katika hizo goli tano watashinda?
Kwanza Max
Max pia Nzengeli ambaye mara mwisho alishinda goli moja, au sio?
ya Aziz Ki,
Aziz Ki kama kawaida yake.
alafu Clement.
Clement Mzize.
Pia
Bado wawili hapo shantaji Chama.
Chama.
Alafu kwa nini kila shabiki wa Yanga anasema tu lazima Chama ashinde? Kwa nini Chama? Kwa nini kawa Chama?
Amna, tuna imani naye, yupo vizuri.
Una imani naye au sio? Ila Simba wana mind nyinyi kumchukua Chama.
Wanatumaini lakini ndio hivyo ishakuwa. Inabidi wakubali matokeo.
Au sio? Haya bwana, tiketi umekata?
Nishakata, ningia nikatoka, nitaingia tena.
Kwa muda si mrefu unaingia uwanjani.
Yeah.
Toa salamu kwa watani wako wa jadi ikiwemo mume wako ambao wanatufuatilia sasa hivi kupitia DilungaTV. Waambie leo mnakanyaga, leo mnachezea.
Ah, leo lazima wakanyage. Na hapa tu pole, maana ameakanyaga.
Au si? Kwa hiyo leo akiakanyaga ukirudi nyumbani huko akieleweki.
Atajua yeye.
Au sio? Lakini nyinyi mmeshinda.
Yeah.
Bwana, nashukuru sana kwa maoni yako, tuko pamoja. Haya, msalimie shemeji bwana. Asante sana. Bwana, bado tunaendelea kama nilivyokuambia, usitoke katika peji zangu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok ni Suleiman Dilunga _tz. YouTube napatikana kwa jina la Suleiman Dilunga. Subscribe hapo YouTube channel yetu DilungaTV. This is the home of sport. Bado tupo hapa, hakuna kutoka. Bwana, kameramani wangu, twende tukaonane na wengine hapa. Leo hatuondoki mpaka kieleweke.